Naam, popote ulipo rafiki mpendwa, karibu tena katika zamu hii ya awamu ya pili. Nimezungumzia mada hii katika lugha ya Kiingereza. Napenda kama ilivyo kawaida tena nikaizungumzie japo kwa muda mfupi kwa lugha yetu ya taifa, lugha ya Kiswahili, na nikutakie amani ya Mwenyezi Mungu popote ulipo. Karibu sana katika awamu hii ya pili. Kama nilivyokuwa nimeeleza katika muda wa zamu ya Kiingereza, napenda nitazame ujumbe wa Bwana Yesu, wa mitume wa Bwana Yesu baada ya Yesu kupaa mbinguni na baada ya kuwa au kabla ya Sauli wa Tarso au mtume Paulo ujio wake, kwa sababu mara nyingi Waislamu wengi na watu wengi wanaamini kwamba Paulo ndo alokuja na kuweza kubadili ujumbe wa Bwana Yesu na kuanza kutangaza ujumbe wa msalaba ama ujumbe wa kwamba Bwana Yesu amesulubiwa na Bwana Yesu ni Mungu na masala kama hayo. Wanasema Injili kabla ya Paulo ilikuwa ni Injili safi, haijabadilishwa. Hebu tuangalie hawa mitume wa Bwana Yesu walisadiki nini na waliamini nini? Kwa sababu gani? Kwa sababu katika ujumbe wa Qur'ani Suratul Nisa sura ya 4 aya yake ya 157 hadi 158, Qur'ani inasema kwa kifupi kwamba hawakumuua wala hawakumsulubu Isa isipokuwa au Masihi isipokuwa walifananishiwa mtu mwingine, walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani Nabii Isa. Na kwa hakika ni kwamba Isa hakuuawa, wama katalu wama salabu walakin shubia lahum. Ndio ujumbe ambao Qur'ani unatangaza kwamba hakika Isa Masihi hakuuawa wala hakusulubiwa, bali walibabaishiwa mtu mwingine. Aliyebabaisha ni swala ambalo inabidi lifanyiwe utafiti, nani haswa babaishaji. Lakini hebu tutizame ujumbe katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza, nikipata muda nitafikia mpaka ile sura ya 4, tuweze kuangalia mitume wa Bwana Yesu walitangaza ujumbe gani baada ya matukio haya. Ni kwa sababu gani ni vyema tukaweza kutizama ujumbe wa hawa mitume wa Bwana Yesu au maswahaba wa Bwana Yesu? Kwa sababu maswahaba ndio wametuelezea mambo mengi ambayo yametukia baada ya mitume. Mathalan, tukiondoa ujumbe wa maswahaba wa Muhammad, basi itakuwa hata Uislamu haupo, kwa sababu hawa ndo watu waliomuona Muhammad, ndio wametuandikia tarehe, ndio vitu ambavyo tunavipata ndani ya vitabu vya sira vinatokamana na wale waliomuona, wale waliotembea na yeye, wale walioketi chini yake, ndio wametupa ujumbe huo, kina Abu Huraira na wengine ambao wamepokea hadithi kutoka kwake, wamepokea mafundisho kutoka kwake, wamepokea ujumbe kutoka kwa Muhammad, ndio wakaupitisha kwetu. Sasa ukikataa ujumbe wa maswahaba au mitume au wanafunzi wa yule mtume, basi inakuwa kabisa kwamba umekataa na yule mtume mwenyewe. Hivyo ni muhimu sana tukaweze tukazingatia ujumbe waliofundisha wale maswahaba wa Muhammad, kwa sababu ndio walikuwa pamoja naye. Sasa tutakuwaje na yakini kwamba waliomuona alikuwa ni Muhammad wala si shabii wala sio mtu aliyefananishwa na Muhammad? Kwa sababu Muhammad ameishi katika kizazi ambacho watu wamemuona, kuna watu wamemshuhudia kikua, kuna watu wamemshuhudia hata baada yake. Sasa sisi na wewe hatukuwa pangoni pale alipominywa na malaika Jibrili, hatukuwa pangoni pale alipopokea ujumbe wake, hatukumuona Jibrili wala hatujamuona Allah. Hivyo tunategemea maisha yetu yote kwa wale ambao walimuona Muhammad na wakashuhudia na wakatueleza wakaandika mambo baada yake. Tunaambiwa yeye mwenyewe hata hakuandika, maana hakujua kuandika wala kusoma, lakini wapo waliomuona na kusikia ujumbe wake. Kwa hata Qur'ani nzima ilivyo hii ni tumeitoa kutokamana na maswahaba. Hivyo maswahaba ni watu wa muhimu sana, wanafunzi wa Muhammad ni watu wa muhimu sana. Kwa sababu gani? Wametupa ujumbe aliokuja nao Muhammad na wameupitisha huo ujumbe kwa kutoka katika kile kizazi cha kwanza, kizazi cha pili, kizazi cha tatu na kuendelea mpaka leo. Ujumbe wa Muhammad umeenea duniani kwa sababu ya wale wachache ambao walikuwa pamoja naye, walogura pamoja naye, waloketi pamoja naye, iwe ni Maka na Madina. Sasa Kwa nini nazungumzia haya? Kwa sababu ni muhimu sana tukazingatia basi na huyu Yesu, kwa sababu naye alikuwa na maswahaba, alikuwa na watu waliomkurubia kwa karibu, walioketi pamoja naye, waliokula pamoja naye, waliotembea pamoja naye katika ile, si tu ile miaka 3 aliyokuwa pamoja nao, lakini miaka 33 aliyoishi duniani. Wapo watu ambao walikuwa wanatoka katika kijiji chake, wapo watu ambao walishuhudia matukio yote yaliyotokea. Sasa Muislamu na Mkristo tunaamini kwamba Bwana Yesu alizaliwa, aliishi, alifanya miujiza. Tunaamini kwamba alizaliwa kutokamana na bikira na kwamba kuzaliwa kwake kutokana na mbegu ya mwanaume. Haya yote tunayaamini. Tunaamini kwamba Bwana Yesu aliishi na kwamba Bwana Yesu alinyakuliwa mbinguni, yupo mbinguni. Haya yote tunayaamini. Sasa namna alivyonyakuliwa ndipo ambapo kunakuwa na utofauti. Wapo Wakristo wote kwa jumla, madhehebu yetu yote tunaamini kwamba Bwana Yesu aliuawa na baada ya kuuawa alisulubiwa, aliwekwa si tu msalabani, lakini vile vile alizikwa, na baada ya siku 3 akafufuliwa, akapaa mbinguni, ameketi katika mkono wa Mungu Baba, na kutoka kule atarejea tena kuja kuwahukumu walimwengu, walio hai na waliokufa, marehemu na mahayati, atakuja tena kuwahukumu. Hilo tunaamini. Waislamu vile vile wanaamini kwamba Bwana Yesu aliishi na alizaliwa, alifanya hii miujiza yote, isipokuwa sasa kipindi cha mwisho wa maisha yake, je, kilikuwa kipindi kipi? Je, aliondokaje duniani? Waislamu sehemu kubwa kabisa wanasema pale Bwana Yesu alipotaka kushikwa na maadui zake, Mwenyezi Mungu alichukua sura ya Bwana Yesu akaibandika kwa mtu mwingine. Huyu mtu hatumjui ni mtu yupi, lakini Wayahudi wakamuua, wakamsulubu huyu mtu mwingine wakimdhani kwamba wamemuua na kumsulubu Bwana Yesu. Kumbe Bwana Yesu amenyakuliwa. Kipindi ambacho amebadilishwa sura yake haijulikani, kama ni pale kwenye bustani haijulikani, kama ni pale, kama haliwahi kufika msalabani haijulikani. Wanachuoni wa Sunni na Shia wanakataa, lakini wanachuoni wa Ahmadiyya nao wanasema hapana, Bwana Yesu aliwambwa msalabani.